Mara baada ya kujifunza ile inline CSS, ina weakness kidogo hii inline CSS. Weakness yake ni kwamba kama tuna style nyingi kwenye hii H1 hapa, ina maana hii HTML yetu itakuwa kwa upande wa hapa patajaa, alafu inaweza isiwe readable vizuri hata tunavyokuja kuiedit na kuimodify. Lakini pia vile vile hata tukitaka kutumia tena hizi styles itakuwa ni ngumu kwetu kwa sababu hizi style tumezi hardcode kwenye hii H1 peke yake. Unaona? Yeah. Kwa hiyo njia ambayo inafuata huwa inazihamisha hizi kutoka hapa alafu inaziweka hapa juu kwenye head hapa ndani ya element inaitwa style. Yeah. Kwa hiyo hii njia inaitwa embedded CSS au internal CSS, inategemeana na vitabu ambavyo utasoma. Lakini cha msingi ni kuelewa tu kwamba ni aina ya CSS ambayo ni aina ya uandishi wa CSS kwa kuinclude CSS zote kwenye head section na sio kuzidistribute, sio kuzigawanya huku kwenye hizi elements. Yeah, kwa hiyo tutakuja kwenye style, tu kwenye head hapa tutaandika style. Baada ya kuandika style hizi sasa tutazicopy zote hizi, tutazicopy, alafu tukishazicopy tutaondoa hili neno style hapa. Badala yake huku kwenye style sasa huku juu tutaanza ile sheria yetu. Cha kwanza tunatakiwa tu specify element. Element yenyewe ni h1, si ndio? Alafu baada ya hapa tunaweka hizi mabano hizi mabano hizi curly brackets zinaitwa. Yeah, kwa ukishaweka hizo tuna paste zile style zetu. Baada ya kupaste zile style zetu, labda ngoja tubadilishe hii iwe ni blue, alafu tukisave utaona hali kadhalika imebadilisha huku, unaona? Yeah, imebadilisha huku. Ina maana kumbe mbali na kuiandika CSS ndani ya element hapa, tuna uwezo wa kuiandika CSS katika tag huku ya style. Na uzuri wa kufanya hivi ni kwamba hata kama tuna h1 nyingine hapa inasema njoo ujifunze, tukisave utakuta na yenyewe pia ina inherit zile inarithi zile styles zilizokuwa hapa juu. Kwa nini? Kwa sababu nayo pia ni h1. Lakini kama tungekuwa tunatumia inline CSS hapa, tulitakiwa tu copy zile zilizokuwa hapa tuziduplicate na hapa chini, unaona? Kwa hiyo tunaweza kuiona faida sasa ya kuextract zile style zetu kutoka hapa kuzileta hapa juu, unaona? Lakini still pia hii sio njia nzuri sana. Kwa nini? Kwa sababu hizi styles huwa zinakuwa nyingi kweli kweli. Kwa hiyo unaweza kujikuta hii inline HTML yako hapa ndio umefanya code reuse, umeweza kuzitumia kuzireuse humu ndani, lakini pia vile vile sasa ukitaka kushare hizi styles zilizoko hapa, kwa sababu hutakuwa tuna page moja, unaweza kuwa na page hata 15 20, si ndio? Sasa ukitaka hizo style ziweze kuwa shared na page zingine itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo inabidi sasa tujifunze njia nyingine ambayo ndio the standard sasa ya kuitumia ili hata kodi zako za hizi style za CSS ziweze kuwa shared na page zingine. Yeah. Na hiyo inaitwa external CSS. Yeah.